Moyo wangu umefurahi sana. Leo siku ya mwisho. Siku ya mwisho inakuwaga ni nzuri zaidi. Utukufu wa mwisho unakuwaga ni mkubwa zaidi. Basi nisome neno. Fungua kitabu chako cha Mathayo sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kutazama kaburi.
Sogea.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka toka mbinguni, akaja akaliviringilisha lile jiwe, akalikalia.
Sawa, marhaba. Eh? Amesema kitabu. Ndio nakuja hivi hata
Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji.
sasa hivi watu wanaanza kutawanyika. Tanzania wabishi.
Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mtazame mahali alipolazwa. Nanyi enendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakako muona. Haya, nimekwisha kuambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi. Wakaenda mbio wakawapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, salamu. Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona. Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu
Naomba nishikie kwa.
wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakawakusanyikia pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kuwa wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba, sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likasikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, ninyi tutawaondolea wasiwasi. Haleluya! Hebu mpigie Yesu makofi tena. Hey.
Sawa sawa.
Hebu tupungiane mikono tena. Hizi ni habari ambazo zilitokea live. Live maana yake ni wazi wazi. Haleluya! Habari ambazo zilishangaza ulimwengu. Wasomi wa wakati ule walikuna vichwa. Walisema huyu ni mtu wa ajabu, kweli amefufuka. Wakakuna vichwa.
Sawa sawa.
Kitabu cha Mathayo ndio jina lake. Alikuwa ni afisa wa ushuru kule Galilaya. Haleluya! Mji mkuu wake unaitwa Kapernaumu. Mji wenyewe unaitwa Kape, lakini Naumu kutokana na jina la mwandishi wa kitabu cha Naumu. Haleluya! Ulikuwa mji mkubwa. Sasa Yesu aliufanya ule mji wa Kapernaumu kuwa ni kituo chake kikubwa cha kufikia. Akihubiri Injili anarudi pale Kapernaumu, nyumbani kwa Petro, nyumbani kwa Mathayo, nyumbani kwa Marko, nyumbani kwa Yohana, Kapernaumu.
Haleluya! Sasa wakamshitaki Yesu kwa sababu anafanya wanafunzi wanakuwa wengi, wanatoka kwenye dini zao wanamfuata Yesu. Wakuu wa dini, Mafarisayo na Masadukayo. Sadukayo ni jina lililotokana na Sadoki ambaye alikuwa kuhani mkuu wakati wa Sulemani. Haleluya! Hawa Masadukayo wao walikuwa wanaamini sheria, yani sheria ya Musa basi, amri basi, hawaamini chochote. Mafarisayo wao walikuwa wanaamini mambo ya kipagani, walikuwa hawaamini ufufuo wala Mungu. Wao walikuwa mambo ya kipagani, walikuwa wamebezi kwenye sikukuu zile za kipagani zenye zinaa. Haleluya! Ndio maana siku ya utetezi kwa kanisa ikatoka ile, wanasema sikukuu ya Christmas kwa ajili ya kutetea kanisa. Yesu hakuzaliwa njiti bwana. Ngoja niseme haleluya. Yesu alizaliwa amekamilika kabisa.
Hey.
Ile ilikuwa ni siku ya utetezi kwa kanisa. Kanisa lilipoona washirika wanatoka makanisani wanafuata zile sikukuu, zilikuwa na nguvu, sikukuu zilizochanganyikana na zinaa.
Come on.
Watu wakasema tufanyaje? Tutoe siku hii iwe kuzaliwa kwa Yesu ili washirika wabaki makanisani.
Sawa sawa.
Haleluya! Ikatolewa siku ya utetezi kwa kanisa. Haleluya! Wakamshitaki Yesu. Mafarisayo na Masadukayo walikuwa hawapendani, lakini siku hiyo wote waliungana kumhukumu Yesu. Yesu hakupewa nafasi hata kujitetea.